Maana wameinua hata sauti za kigeni za sirini kuwaletea Watanzania hofu, kana kwamba korona ipo, kana kwamba taifa la Tanzania kuna kitu wanaficha juu ya korona. Wakaibua mahali fulani kama chemchemi, wakatoboa. Lengo, wametupa roho ya hofu Tanzania. Wameachilia roho ya hofu kwenye anga, wameachilia roho ya hofu kwenye ardhi, ili wanadamu wawe hofu, waone kama kuna korona. Nataka nikutangazie, mimi naitwa Elibariki Sumbe, hakuna korona Tanzania. Na kila mcha Mungu anayejua Mungu amemuita asimame aseme kama kuna korona Tanzania. Hakuna korona Tanzania kabisa. Ni vile Watanzania hawajajua vita vya kiroho vimekaaje. Hawajajua shetani anapita njia za namna gani. Watu hawajajua. Shetani alimwaga hofu, aliachilia hofu kwenye ardhi, aliachilia hofu kwenye anga, ili watu washikwe na shock, washikwe na hofu, wasema hii kitu sasa inarudi, inakuwaje? Na wajumbe fulani wakainuliwa na kuzimu, wenye sauti ya kuzimu, wenye sauti ya adui kwa siri, ili wakailipua bila hata utaratibu wa kufuata kiserikali. Nataka nikwambie hivi, hakuna korona, na wale wanaoitafuta aibu, na wale wanaotafuta aibu juu ya taifa la Tanzania, wanaoitakia aibu, aibu itawafuata wenyewe mchana kweupe, in the mighty name of Jesus. Mungu si kigeugeu. Mungu ameijilia taifa la Tanzania, na miungu haitatawala Tanzania, na wala hakuna sauti ya mgeni yoyote ambaye anaonekana yeye ndio mkubwa kuliko wa Tanzania. Yuko Mungu Tanzania, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna mfalme yoyote Bwana. Yuko mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo aliye hai. Sema sauti ya kigeni iliyoingizwa kwa siri na baadhi ya watu waliokaa vikao vyao ili kuleta hofu, tunawanyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Na utaona watu watakuwa na amani, watakuwa na furaha, watakuwa na shangwe. Tanzania Mungu ameitawala.